Kijinsia yani GBV katika kaunti ya Kericho. Akihutubia umma uwanjani Getarwet, Yegon amelalamika kuhusu mila potovu zinazoendeleza ukatili dhidi ya wanawake, akizitaja kuwa kikiwa kikwazo kikubwa kwa usawa wa kijinsia. Aidha, mtazamaji, ametoa wito kwa viongozi, mashirika na wananchi kushirikiana kukabiliana na desturi hizi zinazodhalilisha jinsia ya kike.
Naomba DCC wetu, najua tumeongelea freedom na hizi nyakati ambayo tuko cases mingi ya gender based violence na early teenage pregnancies ni jambo ambalo haliongelewi sana, especially kwa culture yetu. Bibi akichapwa huwa tuliambiwa unavumilia. Mzee sasa akichapwa ndo kabisa hata asemi. Imeanza kukua challenge kidogo, kwa sababu tumeona watu wakiuliwa, tumeona cases wa mtu amekatwa mkono. Gender based violence imekuwa a big concern in this country, na haijakuwa huko Nairobi peke yake, it is coming down to the villages. Watoto wetu, kuna abuse ya drugs kwa vijana wetu ambao wanahitaji kuongeleshwa. Tutafikia mahali tutahitaji kama kuna rehabs tuweze kusaidia. Those are the cases I know you can handle with your team. Let us know the roadmap so that tukikuja kwa ofisi when there is a case reported, isimalizwe kipkaa. Sisi tunakuanga na kitu tunaita tunamaliza kipkaa.
Vijana wa